Sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Asante, sina cha kulipa wewe Baba, kwa wema wako ulionijalia. Umenipa uhai, umenipa uzima tele, nimetoa dhabihu, nimetoa sadaka, siwezi kulinganisha na wema.
Nende field.
Tujiandae, tuombe radhi kwa Mungu atutakase, tukamtolee sadaka. Vijana furahini ulinzi wa Mungu, njooni tumshukuru mlinzi wetu, pamoja tujongee tupige makofi. Njooni tumshukuru mlinzi wetu. Vijana furahini ulinzi wa Mungu, njooni tumshukuru mlinzi wetu, pamoja tujongee tupige makofi. Njooni tumshukuru mlinzi wetu. Tunaingia kwa vifijo na shangwe, kwa ngoma safi, kwa mataa na maringo. Tujiandae, tuombe radhi kwa Mungu atutakase, tukamtolee sadaka kwa mataa na maringo. Tujiandae, tuombe radhi Vito na shangwe, kwa ngoma safi, kwa madaha na maringo,
Tujiandae,
tuombe radhi kwa Mungu
atutakase,
tukamtolee sadaka.
Bwana awe nanyi. Basi nachukua nafasi hii kuwakaribisha nyote kwa ibada hii ya misa takatifu kwa ajili ya kuweza kumshukuru Mungu na wenye shule hii, sisi wote kama wazazi, pia kama walimu katika shule hii, na pia wanafunzi wetu, na hasa wale ambao ni wageni wetu wa heshima ambao wamevaa mavazi rasmi siku ya leo. Hao ndio wageni wetu wa heshima siku ya leo, ndio wametualika katika sherehe hii ya kuweza kufuzu kwao, graduation yao, ili waende hatua nyingine mwaka ujao. Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mapaji haya. Tunaambia Mungu asante kwa kuweza kutujalia mazuri na pia kwa watoto wetu ambao Mungu ameweza kuwajalia na wakafika mahali ambapo wamefika. Kwa hivyo tunaanza misa hii kwa kuweza kuomba kwa ajili ya afya njema kwa wazazi wetu na hata familia zetu, na hasa director wa shule hii. Tunaomba pia Mungu Mwenyezi aweze kutufungulia njia za fedha za kuweza kufanya mambo kadhaa katika shule hii na hata katika familia hii. Na tuweze kuomba pia kwa ajili ya amani, upendo na umoja kati yetu. Mwenyezi Mungu aweze kutujalia hayo ili nasi pia tukawe na furaha, tukaweze kuona jinsi ambavyo Mungu anatupenda na sisi tukawapenda wenzetu, na tuweze kushirikiana ili tukaweze kufanya makubwa zaidi. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na muungamie Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno na kwa vitendo, na kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namwomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, tusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Utuhurumie.
Bwana utuhurumie, Bwana.
Bwana utuhurumie. Kristu utuhurumie. Kristu.
Kristo
Utuhurumie. Kristu utuhurumie. Kristu.
Kristo
Utuhurumie. Na amani kote duniani kwa watu wenye mapenzi mema.
tunakusifu
Kusifu tunakusifu, heshimu twakuabudu, abudu tunakutukuza.
tunakusifu
Kusifu tunakusifu, heshimu twakuabudu, abudu tunakutukuza. Twakushukuru Mungu kwa utukufu wako mkuu, ewe Mungu mfalme, Baba wa mbingu, Baba yetu,
tunakusifu Baba,
Bwana wetu Mwokozi Yesu Kristo, Mwana wa pekee wake Mungu, aliye Mwana kondoo wa Mungu, unayeziondoa dhambi zote za dunia, utuhurumie. Pokea, pokea ombi letu. Wewe unayeketi kuume kwake Baba, utuhurumie. Sikia, sikia ombi letu, kwani pekee yako Niwe Bwana peke yako mkuu na mkombozi pekee pekee Yesu Kristo, kwa umoja wa Roho Mtakatifu, ndani yake Baba watukuzwa Yesu milele na milele.
Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, utuwezeshe daima kuyafuata mapenzi yako kwa uchaji na kuitumikia fahari yako kwa moyo mnyofu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Imani na matendo, sala na ibada takatifu ndiyo ngao yangu hiyo.
Mimi sitalala, tiketi yangu nailinda tu,
Naanza safari hiyo,
wala sigeuki kule aliko Shetani.
naanza safari hiyo. Imani na matendo, sala, ibada takatifu ndiyo ngao yangu hiyo.
Somo la kwanza kutoka Waefeso 6:1 hadi 4. Enyi watoto, watiini wazazi wenu Kikristo, maana hili ni jambo jema. Waheshimu baba na mama yako. Hii ndiyo amri ya kwanza ambayo imeongezewa ahadi, yaani upate fanaka na kuishi miaka mingi duniani. Nanyi akina baba, msiwachukize watoto wenu, ila waleeni katika nidhamu na mafundisho ya Kikristo. Neno la Bwana.
Zaburi ya kuitikizana. Kiitikio kwa maneno. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Kwa kuimba. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Ninainua macho yangu nitazame milima. Msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu watoka kwa Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Kiitikio. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Asiuache mguu wako uteleze, asisinzie yule anayekulinda. Naam, hutasinzia wala hutalala usingizi. Mlinzi wa Israeli. Kiitikio. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Bwana ni mlinzi wako, Bwana ni uvuli wako, mkono wako wa kulia. Mchana jua halitakuchoma, wala mwezi usiku. Kiitikio. Msaada wetu kwa jina la Bwana aliyezifanya mbingu na dunia. Bwana atatukinga na uovu wowote, atalinda roho yako. Bwana atakulinda unapotoka na unaporudi, tangu sasa na hata milele. Kiitikio. Msaada wetu kwa jina la Bwana Aliyezifanya mbingu na dunia. Tusimame katika shangilio la Injili. Haleluya, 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 haleluya. Neno la Mungu ni hai, lina nguvu, laweza kupambanua nia na maono ya mioyo. Haleluya,
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Tunasoma Mathayo sura hii ni ya 19 mstari wa 13 hadi 15. Kisha watu wakamletea Yesu watoto wadogo ili awawekee mikono na kuwaombea. Lakini wanafunzi wakawakemea. Yesu akasema, waacheni hawa watoto waje kwangu, wala msiwazuie, maana ufalme wa mbinguni ni wa watu walio kama watoto hawa. Basi akawawekea mikono, kisha akaondoka mahali hapo. Injili ya Bwana. Watoto wa Mungu, sisi sote ambao tumefika hapa, tumsifu Yesu Kristo milele amina. Basi siku hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ameifanya iweze kuwa jinsi ambavyo ilivyo. Na siku hii ni siku ambayo tumekuja kuweza kuwashukuru hawa na kuweza kuwapongeza hawa ambao wamevaa mavazi ambayo ni rasmi kwa sherehe ya siku ya leo. Labda wengine sisi hatukuvaa hii tukiwa wadogo, tulivaa tu tukiwa university. Wale ambao hawajaenda university hamjaivaa, lakini hao watoto wamevaa nini? Wamevaa mbele yenu, eh? Hao wanavaa wakiwa wadogo, hata kama hawaelewi, lakini wamevaa tu, ama namna gani? Wanasema ni graduation. Na leo ni siku ya hao, na ni siku yetu sisi wote kuweza kuja hapa na kuweza kumshukuru Mungu kwa pamoja. Kwa hivyo siku ya leo ni siku ya furaha, ama namna gani? Lakini hamuna furaha. Angalia wazazi. Wazazi wamekasirika, sijui wamekosana na nani. Habari yenu wazazi? Habari ya wazazi? Wazazi wa hii shule kweli wanaongeaga kweli? Ama ndio vile nilichagua haya masomo ambayo yanalingana na sisi, kwa sababu maisha ya sasa yanabidi sisi wazazi kuweza kuwalea watoto. Lakini mara nyingi utapata ya kwamba siku hizi wazazi wameachia watoto nani? Walimu. Na kama ako na maid, yeye ndiye anashughulika na mtoto wake. Tumesikia katika somo letu la kwanza, tunaposhika hiyo amri ambayo huwa tunaijua katika amri za Mwenyezi Mungu, kuna ile ambayo inasema watoto wafanye nini? Waheshimu baba na mama ili waweze kupata miaka mingi na heri duniani. Na kwa hivyo somo hilo inasisitiza juu ya watoto kuwaheshimu wazazi wao, watoto kuweza kuwa na heshima kwa wale ambao ni wakubwa wao, watoto kuweza kuona ya kwamba licha hayo mengine yote waweze kujua ya kwamba watu wazima ndio wanastahili kuweze kuongoza na kuweza kuelekeza, na hao ni kuwa tu na heshima kwao, kuweza kuheshimu kila siku zote.
Lakini tunapoangalia maisha ya siku hizi, labda kwa sababu wazazi tumesahau wajibu wetu, na labda yule mwingine anaogopa, kama ni mwalimu anaogopa kudiscipline mtoto wa mtu kwa sababu ya sheria ambazo ziko nyingi sana. Ukidiscipline mtoto wanabadilisha kwamba umefanya nini? Umempatia corporal punishment, eh? Corporal punishment. Sisi zamani hata hatukuwa tunasikia vitu ya corporal punishment. Wale wazazi ambao walisoma hapo awali, shuleni tulikuwa tunapigwa viboko, na mlikufa ama mko sasa? Mlilemaa ama mko sasa? Na mbona wazazi wa siku hizi hamtaki watoto wenu wakuwe discipline? Na wewe mwenyewe hata ukidiscipline unapiga tu vibaya, ni kama unataka kuua mtoto. Na mko tu hapo. Unaona kwamba maisha hayo sisi jinsi ambavyo tulilelewa, tulikuwa discipline. Na wakati ule wa zamani mtoto alikuwa na heshima sana kwa watu ambao ni wakubwa wake. Hata tulikuwa tukiwa kwa mchezo, mnacheza ile mpira ya makaratasi na mtu mzima apite pale, unasimamisha hiyo mpira, si ndio? Apite kwanza. Lakini siku hizi hata wanagongana tu, na hata nyanya mzee wanamgonga tu na hana shughuli, hata hawezi sema pole, yani hata imuhusu. Hao ndio watoto ambao tunafanya nini? Tunalea sasa. Na shida si ya hawa watoto, shida ni na sisi wazazi. Kwa sababu nasema sitaki mtoto wangu aumie kwa vile mimi niliumia. Mtoto mdogo kama huyu, kama ni msichana, nasikia mzazi unamuita mai, si ndio? Mami, unataka namna gani? Akilia tu kidogo, mami. Wewe ndio unamuita mtoto wako nini? Na wewe mwenyewe sasa atakuita nani? Wewe ni kuku, si ndio? Habari yenu makuku. Kama ni mvulana unamuita baba, dadi, dadi, ulikuwa unalia unatakaje? Na sasa wewe baba, wewe naye utaitwa namna gani? Kuka, habari yenu makuka, ambao mmejiwekea wenyewe, kwa sababu hamtaki kulea watoto jinsi ambavyo inavyohitajika. Sisi wazazi wa siku hizi tumewaachia, kama ni shule tumewaachia walimu, kama ni tuko na maid kwa nyumba, yeye ndiye anajua huyu mtoto vile anakula na vile atalala na vile. Sisi tuko very busy. Bali yenu wazazi wenye mko very busy, mko very busy kutafuta na kufanya nini. Si mbaya kutafuta, lakini huyu mtoto umeachia nani? Kama juzi nilikuwa naambiwa na wazazi wanasema, Father, sasa shida imepatikana. Nikasema shida gani tena? Ati hii miezi 2 sijui 3 ake tutaumia sana. Nikamuuliza nini shida gani tena miezi 2 3 umefanya nini? Ati si watoto wamefunga shule Father, kwani wewe hujui? Nikasema na wakifunga shule si ufurahie watoto wanakuja nyumbani. Ati Father, sasa shida, vikombe, glasi zitavunjika, sasa hatutakuwa na amani mpaka Januari. Si wangepunguza hako tu hii likizo ikuwe fupi. Bali yenu wazazi, na ni wengine wako 9 hapa walikuwa wanaongea hivyo, nimeona tu pale. Wako 9 hapa walikuwa wanasema huu muda ni mrefu sana kukaa na watoto wao. Sasa wanataka mtoto akae na nani? Si mimi nilikuwa nafikiria ni nafasi ya wewe mzazi kuwa na mtoto wako, uweze kumwelekeza hata wewe uweze kuona ya kwamba unamuonyesha maadili mema. Na ndiposa tumesikia katika somo lile la kwanza kwamba akina baba mfanye nini? Muwalee watoto wenu, muwalee Kikristo. Muweze kuwalea kwa nidhamu. Na nidhamu hiyo inatokana na sisi tulio wazazi. Hapo hawakusema mama, walisema baba. Katika somo hilo walitaja tu baba. Na mimi hushangaa mambo yote ya shule akina baba huwa wanapatikana moja moja tu. Hata saa hii angalia wale wazazi wamekuja, akina baba ni wangapi? Nani wanaendaga mambo ya watoto? Lakini ukiona kama ni graduation ile ingine ya university, baba atajitokeza asema hata mimi ni baba huyu mtoto. Na alikuwa wapi? Wakati tunalea watoto ukiwa shuleni hapa, mzazi ukiita mzazi ni mama. Mama anakuja analia mashida mingi, baba hapatikani. Na hapa somo linasema baba Muweze kuwalea watoto wenu katika nidhamu. Nidhamu hiyo inatoka kwenu. Kama wazazi unastahili kuweza kuwalea hawa watoto katika nidhamu. Nafasi hii ambayo tumepewa, miezi hii ambayo tumekuwa naye, naomba ya kwamba vile mtapewa watoto, mtapewa hao watoto na walimu wao. Wakiwakabidhi leo, mkienda nyumbani, uturudishie vile tuliwapatia. Habari yenu wazazi. Angalia mzazi mwenzako, atarudisha mtoto vile tumempatia kweli, ama atarudi tabia imeharibika? Sijui walimu tutaanzia wapi? Imagine hao watoto vile wako discipline, wako sawa sawa wakiwa shuleni kwa sababu tumewamold. Lakini wakikaa na nyinyi miezi hii miwili, ni miwili ama ni mitatu? Haki hata Oktoba haijafika. Oh, Novemba haijafika. Hiyo Oktoba haijakwisha. Disemba hatujaguza, Novemba hatujaguza, mpaka Januari tarehe sijui ngapi. Ndio watoto warudi wapi? Sijui kama watarudi wakiwa sawa sawa. Wakiwa sawa sawa tutajua huyo mzazi amefanya nini? Amempatia nidhamu inayostahili. Unajua siku hizi watoto hata akililia chochote wewe unampatia tu. Unajua mimi nakumbuka zamani tukiwa wadogo, mkienda hata kwa duka ama supermarket, mkienda na mama hata shopping. Mama akifanya shopping hata ukiwa mdogo kama hao, alafu uone kidoli ama uone sijui sweet ama uone nini, ulilie. Huyo mama alikuwa anakupatia hiyo. In fact hata badala ya kukupatia anakuweka viboko kwa supermarket. Mimi nilikuwa naangalia nikifikiria wakati huo nilikuwa naona kama ni mbaya sana. Lakini saa hii nimekuja kurealize kumbe walikuwa wanatusaidia. Lakini wazazi wa saa hizi watasema mimi sitaki mtoto wangu aumie. Akiwa huko kwa supermarket anaakililia switi unamnunulia. Akililia ile doli anakatalia kabisa unamnunulia. Alafu akiona kitu kingine pale mbele anasema anataka hii, na hawezi hata kutumia hivi vitu vyote. Na nyinyi wazazi ndio mnafanya nini? Mnachangia na mnanunulia hao hiyo. Sijui kama unasaidia huyo mtoto. Sisi zamani tukifikiria kwamba huyo mzazi labda hataki. Mzazi atakwambia ndakununulia sukari ama nakununulia doli. Na mzazi atakwambia kwamba kwa hiyo bajeti yangu, kwani doli ilikuwa kweli? Habari yenu wazazi. Kwa bajeti yenu mkienda supermarket doli inakuwa, sweet inakuwa. Na mbona mnanunua wakati mnafika kwa supermarket? Habari yenu wenye wamechanganyikiwa hapo kwa supermarket. Sasa hivyo hivyo ndio mafundisho yanavyoenda, kwa sababu nidhamu gani ambayo tunayopatia mtoto? Mtoto atakuwa tu akijua nikililia kitu niangalie, nianguke chini, nijifurutie hivi chini, mama ananipatia chenye nahitaji. Hao watoto ni werevu sana. Si wanawatusoma tu na wanatujua wakiwa wadogo hivi. Hata kwanza hao wenye wana graduate kwanza hao ni wazuri sana. Wanajua, wanakusoma na wanakuelewa. Na jinsi ambavyo wewe kuwa fahamu katika mafundisho ya hawa watoto unavyowalea, waonyeshe. Si hatusemi ya kwamba waumiza mfanye nini, walee kwa ile nidhamu inayohitajika. Na wanasema hapa kwa njia ya Kikristo. Hata hapa leo hatujasema sijui dini fulani, sijui dini fulani. Sisi hatuna hiyo haja na hiyo. Lakini sisi wote ni watoto wa Mungu, na ibada hii inafanywa na mimi, na ni mimi ndio nitabariki hao watoto. Na leo kwa hivyo ninapowabariki, wewe usiende ukawachanje chanje huko. Unajua ubaya wazazi wengine wako na waganga. Na mjakuja na mmekuja nao leo. Msikuje nao. Na watoto wakifika nyumbani wanawachanja na waganga, mkatae, kwa sababu mganga hajasoma hata hajafika mahali popote. Atawaharibu tu. Mganga ni nani? Ni Yesu Kristo. Yeye ndiye tunayejua na yeye ndiye unayesikia katika somo la Injili anasema watoto, acheni watoto wadogo wafanye nini? Waje kwangu. Yesu Kristo aliona ya kwamba hawa watoto walistahili kuweza kubarikiwa. Lakini wanapoenda tunaona ya kwamba hawa watu, hawa wanafunzi wanawakataza watoto wasiende kwa Yesu Kristo. Na Yesu Kristo mwenyewe anasema watu wakamletea Yesu watoto wadogo ili awekee mikono na kuwaombea.
Lakini wanafunzi wakawakemea. Yesu akasema, waacheni hawa watoto waje kwangu, wala msiwazuie. Hawa watoto watawasiliana na utaona ya kwamba wanaanza kucheza pamoja. Ama nyie hamjaiona hiyo? Lakini wazazi sijui kama wamaiona au labda walitoka mbinguni, au wazazi wa shule walishuka kutoka mbinguni, hawajaiona hii maneno. Unapoangalia hawa watoto wanatoka familia tofauti, lakini wanakaa pamoja, wanaweza kucheza pamoja. Lakini sisi watu wazima, sisi ndio tunalete kuonyesha hawa tabia ambayo sio nzuri. Sisi ndio tunaoonyesha huyu ni wa fulani, huyu ni wa fulani. Lakini hawa watoto watacheza pamoja, watashughulika pamoja, hawatakuwa na hiyo ya kusema sijui nini nini. Lakini sisi ndio tunao wakataza, ni sisi ndio tunaotaka labda wasifanye yale ambaye wamefundishwa, labda iwe shuleni na labda iwe kanisani. Na ndiposa unaona Yesu Kristo anasema acheni watoto wadogo. Hao watoto ni wazuri sana, hata ukiwaambia kanisani wafanye hivyo watafanya. Lakini watu wazima hata hako kwa kanisa na hako kwa simu. Hata hapa sasa hivi kuna wenye wako na simu. Bali yenu wenye mko kwa simu. Sasa wanafundisha nini mtoto? Wewe mwenyewe uko kanisani, kwa sababu sio kanisa yako, wewe unaongea. Sasa unafundisha nini huyo mtoto? Utakuwa unafundisha kuweza kuheshimu kanisa ama kutoheshimu kanisa. Hata haijalishi kwamba yule ambaye anayehubiri, hata kama umedharau hiyo maneno, unatakana kuweza kusikiliza, ndiposa uweze kufundisha yule mtoto kuweza kuheshimu ibada yoyote inayofanyika katika maisha yako. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba siku hii, jinsi ambavyo Kristo alisema acheni watoto wadogo waje, leo tumeanza na kanisa ili tuweze kuwabariki hawa watoto, ili waweze kuja mbele. Mimi kama mtumishi wake Mwenyezi Mungu niweze kuwabariki hawa, na sisi pia wazazi tuweze kuombea watoto wetu mazuri kwa kuweza kuwabariki. Na Kristo jinsi ambavyo alifanya hivyo kwa sababu anatuonyesha watoto jinsi ambavyo walivyo, hawawezi hata wakasikia kuwekania ile hasira ya muda mrefu. Kwa muda mfupi tu wamesahau na amerudi pamoja. Lakini sisi ndio tunaowafundisha labda mambo yasiyo mema, maadili ambayo sio mazuri. Tuweze kuwafundisha maadili mema, tuweze kuwafundisha ili wawe na nidhamu njema, ili wanapokuwa waweze kukua kama vile familia takatifu ya Yesu, Mariamu na Yusufu jinsi ambavyo ilivyokuwa. Huyu mtoto Yesu alikuwa katika kimo na hekima, na hata sisi tuweze kuwalea hawa watoto katika jinsi wanavyokuwa wakubwa, iwe ni chakula tunaopatia na pia mafundisho mengine ya maisha ya kila siku. Angalia hata Yesu akiwa mdogo alipotea, na alipotea akiwa kanisani, alipotelea kanisani, alikupelekwa kanisani, lakini yeye alikuwa ni Mungu. Ni kutufundisha sisi ya kwamba hata sisi wazazi tuweze kuwalea hawa watoto kwa njia ya Kikristo, tuweze kuonyesha kwenda kanisani. Lakini leo utapata ya kwamba hata watoto wakifunga shule hawataenda kanisani, hao ndio wataachwa nyumbani, hao ndio wataambiwa sijui wafanye nini, hao ndio wataambiwa ngoje kitu fulani. Na hivyo basi tunaimaanisha hatujafuata mfano wa familia takatifu. Hata wazazi wa Yesu walipoenda kumtafuta walimpata anaongea na wazee wapi? Kanisani, hekaluni, sio mahali pengine. Kwa hivyo hata sisi tuweze kuwaruhusu hao watoto wanapoenda kanisani, wanapokuwa ndani ya ibada kama hii, waweze kusikiliza neno la Mungu kuanzia jinsi ambavyo walivyo. Sababu anasema samaki unafanya nini? Ngali mbichi. Sababu akiwa amekauka atafanya nini? Atavunjika. Hata hiyo fence ukitaka kutengeneza ishikane vizuri, utaanza kukunja ingali nini? Ngali changa. Na ndipo utaikunja vile unataka. Lakini ukingojea kuwe kubwa, ukikunja inavunjika. Haitakuwa vile unavyotaka. Kwa hivyo hata watoto wetu tunaweza kuwasaidia na kuwafundisha maadili mema wakiwa wadogo jinsi ambavyo walivyo.
Na tunapowafundisha wakiwa wadogo hivi, hata hao watajua. Ukifundisha mtoto huyu kwamba akienda kanisani kuna labda kutoa sadaka, kuna kutoa matoleo, kuna kusali, anajua hata nyumbani kabla hajakula anajua kuna kusali. Kabla hajafanya chochote anajua, kabla hajalala, hata akiamuka utapata ya kwamba yeye amezoea kusali. Lakini ukiacha kuweze kuwa mkubwa bila kuonyesha hesabu, hatajua maana ya sala, hatajua maana hata ya kutoa, hatajua hata maana ya kuweza kuheshimu wale ambao ni wakubwa. Unajua hata sisi zamani walimu hata wakipita, tukiwa hata kwa kijiji, walimu wapita, hata sio mwalimu wako anakufundisha. Kama mlikuwa mmeketi chini, mlikuwa mnafanya nini? Mnasimama. Na hata hujaambiwa na mtu, mnasimama. Kwa sababu ya ile nini? Ile heshima ya mwalimu. Mwalimu hata wa shule nyingine tofauti. Lakini saa hii kama sio teacher wako, mtoto wako, hata umjui. Bali yenu wazazi. Nani anawafundisha hao hiyo? Ni sisi wenyewe. Hata mkinyamaza, Wakiruya walisema na munyu kwa bola kuba kuli wakasira wauli. Hata mwenye basasi mwakasira mwauli. Na kwa hivyo tuweze kufundisha hawa watoto kwa njia inayofaa. Tuweze kuwalea na kuonyesha nidhamu inayohitajika. Masomo haya ambayo tumesoma sio mimi nimeandika, yako katika Biblia. Na kwa hivyo wewe kama mzazi uweze kuona ya kwamba huyu mtoto uweze kumwacha aje aweze kupata baraka hizo, aweze kuelewa mafundisho yale ambayo yanayohitajika, kwa sababu katika ufalme wa mbinguni hawa ni wale ambao Yesu Kristo anasema aliwekea mikono na akaweza kuwabariki na akaweza kuwajalia yale yaliyo mema. Kwa hivyo hata sisi siku hii ya leo tunapofurahia hao watoto wanapo graduate leo, ni kumaanisha ya kwamba mwaka ujao wameenda hatua nyingine. Tunapofurahia tuweze kuonyesha pia yale ambayo yanahitajika, ili nao wakikua waweze kukua wakijua ya kwamba wanaheshimu wale ambao ni watu wazima, na wote wazima tu, watu wote tu, sio kwamba wachague, sio kwamba waone huyu ambaye anayehitajika kwa sababu ni baba ama ni mama ama ni ndugu yake mkubwa ama ni dada yake mkubwa. Hapana. Watu wote wanaokuwa wakubwa, wanaokushinda kwa umri, tunastahili kuweza kuheshimu. Kwa hivyo watoto ni nafasi nyingine ya kuweza kutukumbusha ya kwamba tuweze kuheshimu wazazi wetu ili tuweze kupata miaka mingi na heri duniani. Tumsifu Yesu Kristo. Tazama siku nyingine twaje mbele zako tunapowakabidhi hawa watoto mikononi mwako wanao graduate siku ya leo, na hata watoto wote walioko hapa na hata wasio hapa. Tunaomba Mungu Mwenyezi endelee kuwa pamoja nao, aweze kuwajalia mema katika maisha yao, wapatie afya nzuri ya mwili na roho, ili siku zote Mungu Mwenyezi waweze kutambua wewe, waweze kujua wewe. Baba Mungu Mwenyezi na Muumba wetu, tunaomba uweze kuwamiminia neema zako na baraka zako hawa wale ambao wana graduate siku ya leo. Wewe unafahamu, wewe unawajua, unajua hata na familia zao. Tunaomba Mungu Mwenyezi ukaweze kuwajalia yale mema ambayo wanayohitaji ili waweze kukua kama vile ambavyo Yesu Kristo alivyokuwa katika kimo na hekima. Tunaombea pia wazazi wetu, tunaombea walimu wetu, tunaombea director wa shule hii na wafanyikazi wengine wote katika shule hii, ukaweze kuwa pamoja nao ili tuweze kuishi kwa amani, kwa upendo na ushirikiano. Tuweze kushirikiana pamoja, wazazi, walimu na watoto, ili tukaweze kuwalea hawa watoto kwa njia inayofaa ili waweze kufaulu katika masomo na hata katika maisha yao ya baadaye. Tunakuomba Mungu Mwenyezi kaweze kutufungulia njia na kuweza kupata mapato mbalimbali ili tuweze kutumia katika miradi mbalimbali na hata katika maisha yetu ya kila siku. Na Bwana utusikie.
Nakushukuru Baba Mwenyezi kwa wakati mwema ambao umeweza kutulinda. Wakati huu unaweka wasafiri wote mikononi mwako, wasafiri katika vyombo mbalimbali ambavyo viliweza kuumbwa na mwanadamu. Katika safari hiyo uweze kuongoza kila wanapofika, sifa na utukufu utaweza kurudia. Nasi tuwasafiri kwa ajili ya neno lako la mbinguni katika safari ya dunia hii ambayo tunaweza kuifanya. Mwenyezi uweze kutuongoza hadi tufikie ufanisi. E Bwana, twakuomba.
Mungu Baba Mwenyezi, Baba nasema ni asante kwa ulinzi ambao umetulinda na hata umelinda watoto wetu. Mfalme, umekuwa mwema kwao. Tazama ni siku hii ambayo Baba iliandaa kwa sababu ya watoto. Takatifu, umekuwa mlinzi wakiwa shuleni. Na tazama Baba, wanarudi katika mikono ya wazazi. Mfalme, Roho wako Mtakatifu apate kuwatawala, na hata nasi watoto, wazazi utupe hekima na maarifa ya kuweza kulea watoto wetu. Na e Bwana, twakuomba.
Kwa ajili ya wanafunzi wetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni asubuhi iliyo njema, twaje mbele zako tukisema asante Baba. Ulitupa wanafunzi tuweze kuwafunza Baba. Leo Baba wanaweza kugraduate Baba, tunakupa sifa shukrani tukisema asante Baba. Pia naombea wanafunzi wetu wa grade la sita Baba, walipo uwape hekima na maarifa Baba, wanapojipanga kwa mtihani wao Baba, waweze kuwaelekeza na Bwana usikie.
Usikilize sala za kanisa lako, tujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli. Tunaomba yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Asante, asante kutupa uzima. Asante, asante kwa kutukomboa. Asante, asante kutuweka huru. Asante, asante. Mkate na divai twaleta, twakuomba sana pokea. Baba tunaleta, twakuomba sana pokea. Ndiyo kazi yetu wanao, twakuomba sana pokea. Baba tunaleta, twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante kutupa uzima. Asante, asante kwa kutukomboa. Asante, asante kutuweka huru. Asante, asante pokea. Baba tunaleta, twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante kutupa uzima. Asante, asante kwa kutukomboa. Asante, asante kutuweka huru. Asante, asante. Nazo fedha zetu twaleta, twakuomba sana pokea. Baba tunaleta, twakuomba sana pokea. Utupe baraka twaleta, twakuomba sana pokea. Baba tunaleta, twakuomba sana pokea. Baba tunasema asante, asante kutupa uzima. Asante, asante kwa kutukomboa. Asante, asante.
Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, na pia kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lako lote takatifu.
E Bwana, tunaomba dhabihu hii iwe sadaka safi mbele yako na ituletee zawadi takatifu ya huruma yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe huna haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukurani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishii kitu, bali zatufaa sisi kupata wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Bwana Mungu wa majeshi, takatifu, takatifu, mtakatifu, Bwana Mungu wa majeshi,
Kweli mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba vitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitoa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mule nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani.
Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza kufufuka wako mpaka utakapokuja, mpaka utakapokuja.
Kwa hiyo Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Bwana, ulikumbuke kanisa lako lienee popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo na askofu wetu Henry na wakilero wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mama huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kusifu na kutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote milele na milele.
Amina. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, usamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni.
E Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyeambia mitume wako, amani na wachieni, amani yangu na wapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani.
Amani ya Bwana tusambaziane kweli.
Amani ya Bwana isambae kote.
Amani ya Bwana tusambaziane.
Amani ya Bwana isambae
Utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu ondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ingie kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili wake Bwana, chakula cha mbingu, tumeandaliwa chakula cha mbingu. Twendeni mezani tukale chakula, tumeandaliwa chakula cha mbingu. Twendeni mezani tukale. Mimi nimurudishie nini Bwana kama asante yangu ya kweli, pendo ulilonipenda la ajabu kwa damu ya thamani. Mimi nimurudishie nini Bwana kama asante yangu ya kweli, ulilonipenda la ajabu kwa kumwaga damu ya thamani. Nini Bwana kama asante yangu ya kweli, pendo ulilonipenda mimi la ajabu mwaka damu ya thamani. Nimurudishie nini Bwana kama asante yangu ya kweli.
Ee Bwana, tunakuomba utujalie ili kwa njia ya kushiriki mara nyingi mafumbo haya ya mbinguni ituwezeshe kupata msaada wa riziki za daima na za hapa duniani na ufahamu wa mema ya milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Nitaomba hawa watoto waletwe hapa tuweze kuwabariki.
Wenyene omwami we babami bosi, ulio muno Nyasaye kubulamu bwange, omwami kubulamu bwange, ulio muno Nyasaye kubulamu bwange, omwami kubulamu. Amenipa sauti ya kumwimbia omwami we babami bosi. Mungu wa ajabu amenipa sauti omwami kubulamu bwange, ubulamu bwange, omwami kubulamu bwange. Ninakupa sifa pia na utukufu, ni wewe omwami we babami bosi. Ninakupa sifa pia na utukufu, ni wewe omwami we babami bosi.
Katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Awe rohoni mwako.
Mwenyezi Mungu awabariki kwa wema wake na kuwamiminia hekima yake iletayo wokovu.
Amina.
Tutajibu amina.
Amina.
Na walishe siku zote kwa mafundisho ya imani na kuwadumisha katika matendo matakatifu.
Amina.
Na zielekeze hatua zenu kwake na kuonyesha njia ya amani na mapendo.
Amina.
Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda, aweze kuwaongoza katika maisha yenu. Abariki masomo, abariki pia wazazi wenu na akabariki pia walimu wenu. Na tunaomba baraka hizo za Mungu Mwenyezi kutoka mbinguni zikae pamoja nanyi, muwe watakatifu na safi machoni pake, awaminie kwa wingi utajiri wa utukufu wake, na kuelimisha kwa maneno ya kweli, afundishe katika Injili ya wokovu, na daima watajirisha akiwajalia mapendo ya kindugu kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na baraka yake Mungu Mwenyezi ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ashuke na kaa nanyi daima na milele.
Baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli ni baraka. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli ni baraka. Watoto wetu ni baraka, walimu wetu ni baraka. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli ni baraka. Ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli, kweli ni baraka. Wazazi Baraka Wakristo wetu ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu. Kweli kweli ni baraka.
Bwana awe nanyi.
Rohoni mwako.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina.
Nendeni na amani.
Tumshukuru Mungu. Haleluya.
Asanteni sana. Mnaweza amua
Simameni.
kurudi.
Maria ni nyota ya matumaini, mlango wa mbinguni, sanduku la agano, Malkia amani, Malkia mwenye huruma, mama mpendelevu, mama tuombe. Ni nyota, nyota, nyota ni nyota, nyota ni nyota, mama yetu Maria ni nyota ya matumaini, ni nyota, nyota, nyota ni nyota, nyota ni nyota, nyota ni nyota, mama yetu Maria ni nyota ya matumaini.
Kiwa kinajipanga ni grade 2. Grade 2 muwe katika maandalizi, manake after hawa kutoka kwa stage you are the next victim. Karibuni. Tuteke masikio yetu ndi, manake sauti zao ni ndogo. Sasa tuwasikize kwa makini na utendeti ulio wa haki kabisa,
This is PP1, wako na memory, wako na poem alafu memory verse. Welcome.
This is PP1 class with the poem entitled To My Family, To My Family, To My Family. I love you all. Dear Father, you provide and protect me. I shelter on my head, food for my stomach, and baby for my future. Thank you, Father. Dear Mother, I am sad that I am fresh because you care for me, cook food for me, wash my clothes, sit where I am sit, and come me this life. Thank you. Dear son, you are my best friend. You care for me, support me, and family. May God bless you all. Thank you. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Thank you.
Thank you, tuwapigie makofi watoto wetu wa PP1.
bila kupoteza muda, manake time and tide wait for no man. Tunaenda kwa grade 2, karibu, wakiwa na madam wao si mwingine ila ni Celestine. Welcome on the stage.
Hello. Hello. Hawa ni wanafunzi grade 2. I am their class teacher. They have a poem they are ready to present. Feel free, enjoy.
Ehe, in front of you are grade 2 learners from Ehe, in front of you are grade 2 learners from Kiminini Hill School, ready to present a poem entitled Welcome. Child Labor, child labor, what a terrible thing. Instead of going to school, children work like others, doing hard work for little pay. Thank you.
Very good, very good. Hope mmesikia vizuri.
Ready to presentation. Sit back, relax and enjoy. Education. Education is the key. Education is my right. Education is the bridge for better life. For my life to be better, I need education. All educated people focus in their work. They read well and write well.
For my life to be better, I need education. Thanks my teacher for giving education. Now I can read, now I can write. For my life to be better, I need education. Thanks my friend for giving my right. For your love and care, God bless you. For my life to be better, I need education. Thanks.
They give us a glory, glory, arise and shine. They give us a glory, glory, rise and shine. They give us a glory, glory, children of the Lord. Arise and shine. They give us a glory, glory, arise and shine. They give us a glory, glory, rise and shine. They give us a glory, glory, children of the Lord.
Okay, before you, here we have playgroup. Imagine ni watoto wadogo. So be patient. Si ni ukweli? Be patient. Tuwapende tu. What is your name? What is your name? What is your name? What is your name?
Yes. Sure.
Wamesema wapige makofi. Wamesema kitu. Okay. Can we raise up our hands? Raise up your hands. Raise up your hands. Hands down. Raise up your hands. Raise up your hands. Hands down. What is the name of your teacher?
Teacher Janet.
Mmesikia kitu? Good. What is the name of your teacher?
Teacher Janet.
Wapigie makofi. Okay. What is the name of your school?
It's school.
Mmesikia? What is the name of your school?
KIMININI is school.
Wapigie makofi hawa. Okay. What is the name of our director?
Edu.
What is the name of our director?
Jimmy.
Director Jimmy. Wapigie makofi hawa. What is the name of our gatekeeper? What is the name of our gatekeeper?
Pendo.
Clap for them. Okay. What is the name of our administrator?
Edu.
Clap for them. Okay, finally, in which class are we? In which class are we?
Prego.
Wapigie makofi. Okay. Jesus loves me.
Yes, I know.
Jesus loves me.
Yes, I know.
For the Bible,
Bless me so.
little ones,
Belong to him,
they are weak.
but he is strong.
They are weak, but he is strong. Thank you, learners. Can you clap for yourselves? Clap for yourselves. Jipigie makofi.
James chapter 4 verse 6, it says, God opposes the proud, but grace to the humble.
Okay, we have a... Hey. James chapter 4 verse 6. God opposes the proud, but gives grace to the humble. Finally, kuna shairi la Kiswahili, mimi mtoto mdogo. Okay, let's go.
Mimi mtoto mdogo najua kusoma, nazingatia masomo ili niwe daktari. Mgonjwa akija siwezi tetemeka, sindano mara moja na dawa ya kumeza. Asante.
Wapigie makofi.
Wapi makofi?
Yeah. Hawa ni watoto wadogo.
Iko sawa kabisa.
Waliniambia kila mtu atasema kitu. Situvumilie tu.
Yeah.
Okay, this is Ava Mirana. Ava.
Ava, habari yako? Sema mzuri. How are you? Oh, Ava, can you clap your hands? Ava, clap your hands. Ava, can you clap your hands? Let's clap our hands. Clap, clap. Clap, clap your hands. Ava, clap. Ameogopa juu nyinyi ni wengi, lakini iko sawa. Otherwise, tunawapenda. Playgroup tunaenda far. Walete kwa wingi. Bye.
Ilikuwa si kitambo ukiwa umri kama huu hawezi ruhusiwa kwenda shule, maanake walikuwa wanasema unafanya hivi mkono unashika sikio la huku ndio uende shule. Sasa tulikuwa tunaenda nursery ukiwa na miaka 5 ama 6, na unapata huko wengine wako na miaka 10. Sasa wewe ni kupigwa kila siku, lakini hapa watoto wanaenjoy kabisa, iko sawa kabisa. Asante sana madam, wacha Mungu akubariki mpaka ushangae.
Halo, habari ya wazazi? Karibu kwa shule yetu ya Kiminini Hill School, tunawapenda sana. Karibu. Hawa ni wanafunzi wa grade la 4. We have a small number, tumewachanganya na grade 5 because we expected them to come, but they came few of them, so we have combined them. They have one item or two, a song. Welcome, Sasha.
Before you, we are grade 4 learners from Kiminini Hill School, ready to sing a song. So sit back, relax, and enjoy. Eh, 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 mawa. Eh, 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 mawa. Director wetu tumpe nini? Kwa kazi nzuri anayofanya. Madam Director tumpe nini? Kwa kazi nzuri anayofanya. Walimu wetu tuwape nini? Kwa kazi nzuri wanayofanya. Eh, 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 mawa. Admini wetu tumpe nini? Kwa kazi nzuri anayofanya. Head teacher wetu tumpe nini? Kwa kazi nzuri anayofanya.
Iko sawa kabisa kabisa.
Kwa kazi nzuri anayofanya. Wapishi wetu tuwape nini? Kwa kazi nzuri wanayofanya. Wazazi wetu tuwape nini? Kwa kazi nzuri wanayofanya. Wageni wetu tuwape nini?
Yenu ni wanafunzi wa wenyewe watasema wako na shairi pia wana wimbo.
Before you are PP2 class, ready to present to you a poem entitled Technology. Screens have stolen mommy and daddy. Sometimes it made my heart feel sad. They strong and feeble night and day. While really life moment fade away. I wave my hand, I sing, I shout, hey, your child is here, check me out, but I love you in screen as beans. I miss the bedtime chair, the little jokes I used to hear. Now I have been and tough. I get lost in friendship traps. Thank you. Today is a happy day. Today is my day. I say thank you, Father, for saying thank you, Father. Today is a happy day. Today is my day. I say thank you, Teacher, for the work you have done. I am now a graduate. I can read and write. I am now a graduate. I can also pray. Today is my favorite day. Today is my favorite day. Jesus made it a special day. Jesus made it a special day. I love tomorrow and yesterday. I love tomorrow and yesterday. But today is my favorite day. But today is my favorite day. Today is my favorite day. Today is my favorite day. Jesus made it a special day. Jesus made it a special day. I love tomorrow and yesterday. I love tomorrow and yesterday. But today is my favorite day. But today is my favorite day. Thank you.
Thank you. Tumefika hapo.